Shukran kwa kutazama Look Up TV, mi ni Wanjiru Gosho. Siri ya kudhibiti kisukari ni kuweka kiwango cha insulin kuwa wastani kwa kula vyakula vinavyohitajika na dawa. Haya ni kwa mujibu wa daktari mshauri Eric Njenga aliyeongeza kuwa ni vyema kwa wagonjwa wanaougua kisukari wanakuwa makini kuhusu vyakula wanavyokula na jinsi inavyoathiri viwango vyao vya sukari mwilini. Vile vile wagonjwa wa kisukari wanapaswa kula viwango vidogo vya vyakula vya kujenga mwili kwani huenda vikaongeza viwango vya sukari mwilini. Wagonjwa wa kisukari wanatakiwa kula matunda masaa baadaye baada ya kula chakula kuzuia sukari kupanda mwilini. Kwingineko, asilimia 29 pekee ya Wakenya wangepitisha marekebisho ya katiba endapo kura ya maamuzi ingefanyika wakati huu. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika la TIFA ambapo asilimia 32 walisema wangepiga kura ya la, huku wale ambao wangesusia kura hiyo wakiwa asilimia 26 na wasiokuwa na uhakika kuhusu uamuzi wao wakiwa ni asilimia 16. Vilevile ni asilimia 44 pekee wanaokubaliana na pendekezo la kuandaa kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Asilimia 12 wanataka kura hiyo ifanywe sambamba na uchaguzi mkuu, huku asilimia 31 wakitaka ifanywe baadaye. Sababu kuu zilizotajwa za kupiga kura ya maamuzi ni kwamba hakuna maelezo ya kutosha kuhusu mapendekezo ya kurekebisha katiba. Kura ya maamuzi si muhimu wakati huu kwa sababu ya changamoto zinazoikumba nchi. Mchakato mzima umeongeza taharuki ya kisiasa na migawanyiko, na mapendekezo ya kuongeza rais mamlaka ni tishio kwa demokrasia. Kinara wa ODM Raila Odinga alifanya mkutano wa faragani na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, aliyekuwa waziri wa biashara na viwanda mwaka wa 2002 hadi 2007, Mukhisa Kituyi na viongozi wengine wa kisiasa. Duru zinaarifu kuwa wanasiasa hao walikuwa wakilizungumzia swala la uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Peter Kenneth na Mukhisa Kituyi wamekuwa wakimezea mate kiti cha urais mwaka wa 2022. Wafuasi wake naibu rais William Ruto wamekejeli mkutano huo wakisema kuwa Raila alikuwa na lengo la kumshawishi Mukhisa kuiunga BBI mkono. Na mwisho, kitengo cha ujasusi kimechukua mkondo mpya baada ya Lawrence Warunge kutoka familia iliyouawa kinyama eneo la Karura, kaunti ya Kiambu, kukamatwa na maafisa wa polisi upande wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kisa cha mauaji hayo kufanyika. Lawrence anahusishwa na vifo vya jamaa wake wanne. Kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga amesema kuwa wanaendelea na uchunguzi huku akiwatafuta washukiwa wengine wanne wanaohusishwa na mauaji hayo. Mpasuaji wa serikali anatarajiwa kutoa ripoti dhidi ya vifo hizo Januari tarehe 11 mwaka huu. Nikiripotia Look Up TV, mimi ni Wanjiru Gosho.